Idadi ya vifo vilivyotokana na mashambulizi ya jana ya Russia nchini Ukraine imefikia watu 10, kiongozi wa eneo la Zaporizhia nchini Ukraine amesema. Ivan Fedorov ambaye ni kiongozi wa eneo la Zaporizhia amesema vikosi vya Russia vilirusha kombora na kulipua gereji ya magari iliyokuwa karibu na kituo cha mafuta katika eneo hilo na kusababisha maporomoko ya udongo katika makazi ya raia wa nchi hiyo. Kupitia video yake aliyoisambaza jana kwenye mitandao ya kijamii hususan Telegram, Fedorov alisema miongoni mwa waliojeruhiwa vibaya katika shambulio hilo la Russia ni watoto wawili akiwemo mwenye umri wa miaka 4 na miaka 11. Shambulio hilo limefanyika baada ya wiki kadhaa za mapigano kupita katika mzozo huo unaoelekea kutimiza miaka 3 tangu Russia itangaze kuanza kwa operesheni zake za kijeshi nchini Ukraine. Jeshi la Russia pia linatajwa kuushambulia mji wa Kryvyi Rih siku ya Ijumaa na kuua watu wawili papo hapo huku zaidi ya 16 wakijeruhiwa wakati ambao waokoaji walikuwa wakiendelea kuwatafuta wengine ambao hawajulikani walipo. Nanukuu, jengo la ghorofa tatu liliharibiwa vibaya na jengo lingine la makazi na magari pia yaliharibiwa, alisema ofisa huyo. Eneo hilo lililoshambuliwa, ambao ni mji ulioko takribani kilomita 80 kutoka vilipo vikosi vya mbele vya jeshi la Russia kusini mwa Ukraine, umekuwa ukilengwa mara kwa mara kwa mashambulizi ya anga yanayorushwa na wanajeshi hao wa Vladimir Putin. Siku ya jana, Russia ilitekeleza mashambulizi hayo wakati ambao Vladimir Putin amekutana na rais wa Belarus Alexander Lukashenko katika mji mkuu wa taifa hilo wa Minsk, ziara ambayo ililenga kusaini makubaliano ya ulinzi baina ya mataifa hayo na Russia kujenga kambi zake za kijeshi nchini humo. Akizungumza huku akiwa na Lukashenko, Vladimir Putin alisema makubaliano hayo yanahusisha matumizi ya silaha za kivita za nyuklia kutoka Russia ambazo zitaenda kusimikwa nchini Belarus ili kupambana na uwepo wa kituo cha kijeshi cha Marekani nchini Poland. Kwa mujibu wa Vladimir Putin, Russia pia inatarajia kuanza kujenga kiwanda cha kutengeneza makombora yake mapya ya Oreshnik nchini Belarus ifikapo mwaka 2025. Ikulu ya Moscow ilianika wazi kwamba uwepo wa kombora lake jipya la Oreshnik kwa umma kwa kulitumia kushambulia miundombinu ya viwanda na nishati iliyoko katika jiji la Dnipro nchini Ukraine mapema mwezi Novemba mwaka huu ilikuwa ni mkakati wake wa kujilinda dhidi ya mashambulizi ya mataifa ya Magharibi. Nanukuu, pamoja na uwezekano wa kuanza kujenga kituo cha kijeshi hapa Belarus, silaha na makombora ikiwemo Oreshnik tutarajia yataanza kuzalishwa hapa katika taifa hili la Belarus kufikia 2025, alisema Rais Vladimir Putin baada ya kusaini mkataba huo. Kabla ya kusaini mkataba huo, Russia ilikuwa tayari imeshaanza kupeleka vifaa nchini Belarus tangu mwaka 2013. Putin na maofisa wengine wa taifa hilo wamekuwa wakisisitiza kuwa pamoja na kwamba kituo hicho kitajengwa na kuzalisha silaha hizo, lakini zitaendelea kuwa chini ya usimamizi wa taifa hilo. Hata hivyo, katibu mkuu wa Baraza la Ulinzi la Belarus Alexander Volfovich alidokeza kuwa matumizi ya silaha hizo pia yatategemea ridhaa ya rais wa taifa hilo Alexander Lukashenko. Siku ya Alhamisi, waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov alisema matumizi ya makombora ya Oreshnik siku za hivi karibuni yalilenga kuyaonyesha mataifa ya Magharibi kwamba Russia inaweza kufanya lolote dhidi ya mataifa hayo. Pia alisema Russia haitosita kutuma makombora hayo katika mataifa ambayo inayoyaona kama tishio kwa usalama wa raia wa Russia kwa lengo la kujilinda. Kurushwa kwa makombora ya Oreshnik Novemba 21 mwaka huu katika jiji la Dnipro nchini Ukraine kulisababishwa na Ukraine kuanza kuishambulia Russia kwa kutumia makombora ya Marekani ya ATACMS na yale ya Storm Shadow yanayotengenezwa nchini Uingereza. Makombora hayo ya Ukraine yalienda kupiga miundombinu ya kijeshi ya Russia iliyopo eneo la Kursk na Bryansk nchini humo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliuita uamuzi wa Russia kutumia Oreshnik kuwa ni uamuzi wa kiwenda wazimu na kuziomba nchi za wanachama za Ukraine kuisaidia kujibu mapigo na kuipatia Ukraine mifumo ya kujilinda. Makombora hayo ya Oreshnik yanatajwa kuwa na uwezo wa kusafiri umbali wa mara 5 zaidi ya kasi ya sauti na pia yana uwezo wa kufanya manuva, jambo linaloyafanya makombora hayo kuwa vigumu kudhibitiwa. Mbali na hilo, Lavrov alisema Ukraine ilishindwa kuyatetea maeneo yake baada ya kuyatolea nje makubaliano ya kutojiunga NATO mara mbili jambo ambalo lililazimu Russia kujilinda kwa kutumia mbinu hiyo. Na nukuu, "Sisi hatukuanza vita hii. Tumekuwa tukituma onyo kwa Ukraine kwa miaka mingi sasa, tukiionya juu ya uamuzi wake wa kujiunga NATO kwamba utahatarisha usalama wao na usalama wa Russia, alisema Lavrov, mwisho wa kunukuu. Katika mahojiano ya dakika 80 aliyofanya na Carlson ambaye ni mwandishi wa mlengo wa kulia anayemuunga mkono rais mteule wa Marekani Donald Trump, Lavrov alisema mataifa ya Magharibi yanapaswa kuachana na dhana kwamba Russia ndiyo ilianzisha vita hiyo. Namnukuu, "Kama hawatobadili dhana yao kwa baadhi ya mataifa ya Magharibi kwamba Russia ndiyo ilianzisha mapigano haya, basi dhana hiyo itakuwa endelevu na itaweza kuleta madhara na hatari dhidi yao, alisema waziri huyo. Alisema Russia iko tayari kwa lolote, huku akidokeza kwamba taifa hilo pia liko tayari kwa kupata suluhu ya mzozo huo kwa njia ya amani. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.